Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwanza nitoe shukrani hasa kwa mchungaji, kwa sababu mchungaji ndo nilikuwa namuona sana nyumbani kwangu pale anakuja kwa ajili ya kumfuatilia kijana wangu, na kwa bahati nzuri nilipendekeza nije nione mwenyewe mazingira anayotaka kuishi kijana wangu, na ndio sababu nimekuja ili nikutane na nyinyi. Na kwa bahati nzuri nashukuru mapokezi nimeona, na nimeona sehemu ambayo mwanangu sasa atakuwa na nyinyi, na niwathibitishie kwamba nawakabidhi rasmi kijana wangu. Jamani, dogo malizeni, kubwa likiwashinda nitafuteni. Utakaoona kwamba sasa limetushinda tunalazimika tukutane na mzazi, nipo, niko pamoja na nyinyi, na msio na wasiwasi wa aina yoyote, tuko pamoja, na ndio maana nimekuja. Nadhani mchungaji umeniona, uliniambia usikose na sijakosa, nimekuja. Siku ya ubatizo nilikwambia nilikuja, lakini sikuwa na mapokezi. Nimekuja mpaka hapo uwanjani, lakini sasa nikajikuta mimi hapa ni mgeni, hamkuandaa mazingira ya kutupokea wageni, basi nilipita tu njia nikaondoka. Lakini leo naona baada ya kukueleza ukaona kosa lilikuwa wapi, nimetengeneza mazingira na tuko pamoja. Kwa hiyo sina budi kutoa shukrani. Leo mwanetu ametangulia, yawezekana kesho, kesho kutwa na kuona na sisi watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi ya kusema ila namshukuru Mungu, mwanangu kabadili dini kwa matakwa yake mwenyewe, namshukuru Mungu. Siku moja nitaingia. Kama mwanangu aliingia, na mimi lipo siku nitaingia. Haleluya. Baba mmoja, karibu karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru, sina mengi ya kuongea, kushukuru ndugu yetu ameshabarikiwa kwa neema, sasa kumshukuru Mungu. Sina mengi ya kuongea isipokuwa hayo tu. Mia pia amina, shukuru sana kwa ujio wangu wote mliofika hapa.
Hakuna cha kuongea bibi.
Praise the Lord. I already say yes. I'm Margaret. I'm from Zambia. Not Congo, I'm from Zambia. Lusaka, the capital. A long time I was going to stay home, drinking beer, making noise with my friends, fighting, going to police all time. And after I came here in Tanzania, I said 2 years, not going to church. So always my boss and I don't know how to go, but he was advised me to go to church every day, every day, every day. So today, I was there on Winners Chapel. So I decided to come back here because I don't want to disappoint him and make sure God is send me go. I came here and I appreciate for Papa. God bless you and I love you very much. I already come here, I already stopped drinking beer.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitoe shukrani kwa wote ambao walionifanya kuja nyumba ya Bwana, na nimeona wema wa Bwana na mpaka sasa hivi maelekeo ni mazuri, na imani maelekeo yatakuwa mazuri zaidi hapo. Lakini la pili ni washukuru wazazi wangu, kama mlivyoona hapa mbele, hawa ni sapoti kubwa sana. Wengi wananipinga, wengine watasikia kwa nini unabadili dini nini, lakini baada ya kuungana na wazazi wangu na kuwaelekeza, wanazidi kunipa sapoti na washukuru, na baada ya kualika wamefika mahali hapa. Baadhi wengine nimewaalika wameshindwa kufika, kwa hiyo najua bado wana upendo wa kunisengenya, lakini sina habari, mimi nachapa na pochi na Yesu. Tunazidi kumshukuru Yesu, anaotenda ni makubwa. Tumezunguka sehemu nyingi kufanya kazi za Yesu na tutaendelea kufanya kazi za Yesu, na kuanzia leo rasmi tuko pamoja kufanya kazi ya Yesu, na